Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Mchezo sio inakuwaje? Yaani kwa kweli tumehuzurika. Juzi tumepata furaha ndugu yangu mtaani, leo tunaenda kujificha kwa sababu kisa tu jana Simba amefunga goli 8, si leo tumeanguka. Yaani si leo mtaani si tunaingiaje? Kama mimi leo nyumbani si naingiaje? Yaani lazima leo mwanangu ametuangusha Yanga isee.
Kwa hiyo mnaonekana kama mlikamia mechi moja hivi.
Tunaonekana hivyo, tunaonekana tujui mpira kwa sababu juzi Simba tumewaweza. Leo KMC wanakuja kutuangusha, ndio nini sasa? Watoto wadogo wanakuja kutumaanisha kama hivi, ndio nini sasa?
Lakini si mpira tu.
Ni mpira lakini alivyofanya sio poa. Molinga kule mbele anafanya nini? Ule kwanza sasa hivi ashaanza kupungua. Wamtoe kama vipi?
Kwa lawama zako apeleka kwa nani? Kwa viongozi.
Yanga na viongozi.
Viongozi inawezekana wako
Viongozi.
Viongozi.
wamepiga mpunga.
Mechi wanaangalia na mechi ya kujiandaa bwana.
Inawezekana viongozi wamepiga mpunga.
Pambane kila mechi, sio mechi moja.
Viongozi wamewaahidi watu hela afu hawajapa
Na mwanangu na hasira. Kwa mtaani wanataka kugombana.
Bwana, mimi nataka kuzungumzia mchezo wa leo kati ya Yanga na KMC. Hii mechi kuna mikono ya watu ambao watu wameitanguliza kwa ajili ya kutuchafulia sisi ushindi wetu tuliopata Jumapili. Lakini ule ushindi ni mzito sana. Kwenye vichwa vya Watanzania hautafutika, kwenye vichwa vya Afrika hautafutika mchezo kama huu. Kwa sababu inapofikia hatua rais wa CAF, rais wa mpira Afrika yupo kushuhudia dabi iliyochezwa Jumapili, unafikiri mataifa mangapi yameangalia mchezo huu? Kwa hiyo sisi tumekamiwa leo na KMC. Tunajua kabisa KMC wametumwa. Ila nasikitika sana maana ubingwa wa ligi kuu una thamani nafikiri haizidi milioni 100. Wao wameweza kutuma watu, wanatoa hela kwa ajili ya watu waje watuharibie sisi. Sisi Yanga kweli leo tumepoteza mchezo, tunaumia, lakini hatuwezi kuumia sana kwa sababu tunajua nini kinafanyika.
Sasa kwa nini ukipoteza mchezo ndo unalalamika kama mmehujumiwa au mmefanywa fitna? Kwa nini?
Sisi tunaona hivi vitu wanavyofanya wao, sisi tunaviona.
Mpira kawaida kufungwa.
Sawa, kufungwa kawaida, lakini kuna vitu ambavyo tunaviona. Hizi ni hujuma na hizi ni fitna. Ila sisi tumefungwa tunakubali na tunasemaje? Sisi ushindi wetu bado utabaki kuwa pale pale. Hii nguvu tunaiendeleza hapa. Hatui wanyonge, wana Yanga msio wanyonge. Mimi ndo naambia tusiwe wanyonge, tuendelee na nguvu yetu, tucheze mechi zilizobaki. Naamini sisi tunachukua ubingwa.
Shukrani.
Okay, poa poa.
Naishi Mbagala. Mimi naumia sana. Leo hii ndugu yangu Mheshimiwa Jermulo aliwahi kusema, akasema hivi, ndugu zangu wana Yanga, tuungane kwa pamoja, kamati iendelee ili kwa ajili ya kuweka mikakati ya Simba ili tumuumize Simba. Jermulo alikuwa anaongea kauli hii moja, akasema hivi, mimi natoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya timu hii moja ambayo ni Simba ya dabi. Akasema hivi, tunamchukua Simba kutoka mbuga za wanyama, kutoka Mikumi Morogoro na kuleta Sabasaba kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo mimi nikishafika Dar es Salaam tunakaa kamati yote ili iungane kwa pamoja, iwe isiwe, mnyama lazima afe. Na kweli akasema mimi nipo likizo ya mwezi mmoja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Simba. Akasema ndugu yangu Haji Manara, siku ya mechi namuomba tuwe pamoja. Kweli tarehe 8 ilipofika mnyama tukampiga kidude kimoja. Leo hii ni upuuzi tunaofanyiwa hapa. Leo hii wachezaji wa Yanga hawachezi vile inavyotakiwa. Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Africans. Mimi naumia, lakini naongea, namuona mtu anaonyesha kadi, anasema yeye, mimi nalipia.
Angalia sisi mashabiki tunatoka hapa tumenuna, viongozi wanatoka wanachekelewa, walichokifanya wanakijua wenyewe.
Yeye sio mshabiki. Sisi ndio tunaumia. Mimi ndio naumia. Leo mimi narudi nyumbani.
Unaona, wakati wao wanaleta dharau, sisi tunawalipa, sisi ndio mabosi wao.
Narudi vipi mimi? Hivi narudi vipi mimi? Narudi vipi mimi nyumbani? Kwa hiyo nasema hivi, natoa rai viongozi wa Yanga wanisikie mimi kile ninachokiongea. Kama kuna viongozi wa Yanga, kuna wachezaji wengine wa Yanga hawana haja kuchezea Yanga. Kama alivyosema nani? Kama alivyosema, na nukuu kauli ya John Mulo, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga.
Unawezaje kumtukana bosi wako?
Unaona, akasema Ipe hana hadhi ya kuchezea Yanga.
Sisi ndio mabosi wa wale viongozi, tunawalipa hapo na
Na nukuu tena David Molinga anapita pale anashindwa kufunga kwa sababu gani? Ina maana yule bado hafikii kiwango cha kuchezea Yanga. Kwa hiyo namshauri kocha, mimi namshauri kocha kwamba aangalie wachezaji wa kuwasajili ili baadaye mwakani usajili wa mwakani tupate kucheza vizuri. Mimi naumia.
Sio wewe tu.
Mimi naumia na viongozi wote, viongozi wa Yanga Afrika wao wanafurahi, sisi ndo tunaumia. Ipo siku gani alitotoka hapa.
Ipo siku wachezaji watapigwa bakora. Haiwezekani akatufanyia hivi. Leo mpuzi mmoja anasema mimi naonyesha kadi. Wewe unalipia nini? Kwa hiyo jamani, mimi nasema hivi. Mimi naumia, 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 naumia sana. Naumia sana.
Hata milioni 1 ulikuwa huna, mtu unapewa milioni 10. Ligi ya Vodacom unapewa milioni 70. Yanga wamepewa milioni 300. Wachezaji wamepagawa, wamechanganyikiwa. Tumepata hela, wachezaji wamepata hela. Kwa hiyo sisi tushapoteza ubingwa. Mimi mshabiki wa Yanga damu damu, hata leo mtu anipe kisu aniue. Umeona? Ligi ya Vodacom unapewa milioni 70, Yanga wamepewa milioni 300. Kwa hiyo tushapoteza ubingwa. Kwa hiyo hata tukipoteza leo haina sababu. Umeona eh? Kwa sisi kwetu ni raha tu. Kufungwa mimi kwangu, yani mimi sijaona shida waliotufunga hawa. Sijaona shida kwao. Umesikia? Tumepoteza magoli mengi sana lakini sijaona tabu. Umesikia? Simba wanaongea, Simba wanaumia kwa sababu sisi tumewakomesha. Simba na Yanga ukiifunga, sisi tumewapiga Simba. Kwa hiyo sisi yani kama vile tumepata kombe. Milioni 300 wenyewe milioni 70. Kwa hiyo si wababe.
Kwa hiyo ligi nzima tu, yani ni Yanga ni kumfunga Simba.
Sio kumfunga Simba, umesikia?
Ila ni nini?
Sikiza nikwambie, tunaweza akapigwa ndio, yeye Mungu. Anacheza atapigwa, yeye atafunga mechi zote. Hawezi akashinda mechi zote. Mechi ziko kibao. Hawezi akashinda mechi zote na watu wameingia humu uwanjani jana. Umeona eh?
Umeona?
Watu wameingia, tumeona wengi tu. Mimi nimelala uwanjani jana. Nimelala uwanjani jana.
Hauna kwako?
Kwangu napo na ninakaa nyumba nzuri.
Kwa nini umelala hapa sasa?
Nimelala kuangalia mechi yangu kwa sababu naipenda Yanga damu.
Na kilichotokea ni nini sasa?
Kimetokea uchawi, watu wameingia humu, watu wana mashuka. Watu wana mashuka wanaikomesha Yanga. Wanatukomesha sisi, watatuweza? Hawezi kuiweza Yanga. Wanatukomesha sisi. Hawezi kutukomesha sisi, tunacheza mpira. Umesikia? Angalia wanaume, watu wanafunga mpira. Simba imetufunga goli 2, sisi tukasawazisha kwa dakika 2. Umeona? Raundi ya pili imekuja tumewapiga moja, hawezi kusawazisha. Watakuja kutufunga hawa. Yanga inacheza mpira basi tu. Mimi nimekubali
Niambie.
Safi.
matokeo, nimekubali matokeo.
Mmekufa leo.
Matokeo
Kawaida.
Kawaida kufungwa.
nimeyakubali, lakini ndio kawaida mpira. Lakini wasongee wajinga.
Nasemaje, kawaida tu. Mpira dakika 90 unabidi ukubaliane na matokeo. Mimi niwaambie ni kitu kimoja tu wa Yanga. Huu mpira una dakika 90. Hilo la kwanza. La pili, mimi nafikiri kwamba Simba itakuwa sherehe wote kuanzia tulipofungwa leo na mpaka mechi ya jana ambayo waliposhinda wao. Mimi niwaambie tu kitu hichi kimoja kwamba Simba kuna kitu asikisahau. Mkubwa ni mkubwa. Lile goli ambalo alifunga Morrison asilisahau. Ile la siku ya Jumapili akiwepo rais wa CAF, akiwa rais wa shirikisho la mpira Tanzania, akiwa rais wa Tanzania wetu. Hilo asilisahau. Mimi nikwambie kitu kimoja. Tusikate tamaa. Mimi na uhakika asilimia. Na uhakika asilimia Baki Yanga naongea. Ubingwa bado uko percent. Ili nikwambie mwandishi, uliza nikwambie kitu. Nitakwambia.
Unasemaje una uhakika kati wa ubingwa wakati bado unapoteza michezo? Na mwenzio bado anaendelea kushinda.
Sasa wewe una uhakika yule bado ataendelea kufunga magoli? Bado una uhakika bado ataendelea kushinda?
Sikashinda jana. Kapoteza mchezo wenu zidi ya Nunyefu kaja kushinda jana.
Sasa na uhakika mechi zinazofuata atapoteza tu. Uhakika huo upo.
Na utashinda zote.
Na mimi nitashinda mechi zote zilizobaki.
Mbona umepoteza?
Sasa huyu KMC aliocheza na leo na yule aliocheza na yule aliocheza na juzi yule Mikia, si baba moja mama moja.
Kwa ipi bora kati ya KMC na Mikia?
Na Mikia hakuna bora yote. Hamna mwenye ubora yote.
Mbona hakufunga sasa?
Ubora gani bwana wewe bwana, usiniambie ubora wote bwana, yule wa kawaida. Yule alifunga wa kawaida na yule aliyomfunga juzi, yule wa kawaida bwana, ndio mechi inavyokuwa.
Haya, mechi ijayo sasa unaenda Namungo sasa Jumapili. Na unajua Namungo alivyo katika ligi wako wa moto sasa hivi. Unaonaje hiyo mechi?
Moto hata uzima tu. Na uhakika asilimia. Sababu hii mechi imeshikwa na watu wengi. Kulikuwa na watu wa Simba, kulikuwa watu na Azamu, kulikuwa watu na watu kibao tu. Ambao mpaka TFF wenyewe najua watu kibao wamezishika.
Sema watu wametafuta namna ya kunyosha.
Wametafuta namna yote, ila mechi inayofuata za kule kwenda Namungo, mimi na uhakika asilimia. Tujazane, tuwe watu wengi kama tulivyomfunga Simba hapa Taifa, na uhakika asilimia. Na waomba mashabiki Yanga msikate tamaa. Mechi inayofuata na Namungo siku ya Jumapili, Namungo lazima nimfunge Sichi na goli 2 au 3, na uhakika nao.
Shukrani.
Asante.
Fungua, oh, fungua. Oh, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.